Mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo. Watu 10 wanaosemekana kuwa raia wa Uganda wamethibitishwa kufariki katika mkasa wa boti ambao ulitokea mapema hii leo katika eneo la Usenge, kaunti ya Siaya. Taarifa zinasema kwamba boti hiyo ilikuwa ikisafiri ama ikisafirisha mizigo kutoka nchini Uganda ikiwa na takriban abiria 20. Oparesheni ya kuopoa miili ya abiria 10 ambao wanasemekana kuwa raia wa Uganda ambao waliangamia kwenye mkasa huo inaendelea, ambapo kufikia sasa tunaarifiwa ni mwili mmoja tu ambao umeopolewa kutoka majini. Mwanahabari wetu Kevin Ogutu na taarifa hiyo.
Hapa ni ufuo wa Honge, hii ikiwa ni mojawapo ya fuo katika Ziwa Victoria ambapo shughuli za uvuvi huendelezwa. Idadi kubwa ya madau haya ikiwa ishara tosha kuwa hii ni jamii ya wavuvi. Lakini leo nyuso za wenyeji hapa zikisimulia hadithi tofauti, hadithi ikiwa ya majonzi. Mara hii ikiwa ni abiria wafanyabiashara kutoka Uganda ambao waliangamia. Na kwa manusura Saddam Ederesa na wenzake, ni bahati kuwa wako hai baada ya kuponea kifo kwa tundu ya sindano.
Safari yetu ilianza makati ya saa 7 ya mchana, tukaanza kuchimbia, tukafika Sigulu Island. Sasa nini ikashika upepo, ikaanza kuleta sign ya kuanza, tukachimbia tukafika kwa maji Yosheko Kenya hapa, ikaanzia hapo nyuma kama tunataka kuingia Usenge, na mvua ikaanza na ya manyi sana, kama inanyesha sana sana. Sasa mawimbi ilizama tu boti mara moja, tukaanza kuchimbilia kwa maji kama boti imezama.
Na hapa katika jumba hili rasmi la kupokea samaki kutoka ziwani, manusura hawa wakachukua nafasi zao kutulia, huku wakisubiri kukamilishwa kwa shughuli ya kuopoa miili 9 ambayo hadi sasa bado haijapatikana.
Tukashika hizo ndizi zenye tulikuwa kama kunapeleka kuna shikana na hizo ndizi, tukafanya sana, tukasanya maji sana sana. Tukaingia kwa watu yomena wenye wanavua mena, wakakuja wakatuokoa.
Mizigo hii ikiwa ni ishara tosha kuwa boti hiyo huenda ilikuwa imebeba uzito kupita kiasi.
Looks like there was a kind of not regulated loading. So there could have been a possibility that the boat was overloaded or not well balanced. Secondly, the safety measures, the most crucial part. This distance is not so far from the shores. So if these guys had taken the measures of having what you call the life jackets, there is the life buoys, we have even the simple ones, like having empty 20-liter jerrycans or any other initiative to save life. But there was none in this particular case. But fortunately, we were able to save about the first group was 10 of them. And from the 10 who have survived, we got information that there were actually 20 passengers on board with heavy luggage, which is mostly agricultural products.
Wanaharakati wa masuala ya usalama katika Ziwa Victoria sasa wanataka wafanyabiashara kuchunga wasibebe mzigo zaidi ya kiasi cha maboti wanayotumia kustahimili.
Wawache overloading. Cha pili, watumie life jackets. Kila abiria ama kila mwenye ameingia vessel ahakikisha ya kwamba ako na life jacket.
Shughuli ya kutafuta miili 9 bado inaendelea, huku maafisa kutoka Kenya Coast Guard wakiwa na imani kwamba kufikia kesho basi miili yote 9 itakuwa imepatikana. Kevin Ogutu, KTN News, katika Usenge,